Hadithi moja zaidi bibi tafadhali.
Ndiyo Ambuyo, tuambie moja tena.
Sawa sawa, ndiyo. Hapo zamani za kale palikuwa na kijana fukara na mwanamke fukara aitwaye Chari Mukaranga.
Chari alikuwa fukara. Alikuwa na mke mmoja.
Basi Chari aliamua kwenda mjini kutafuta kazi ili achume pesa apeleke nyumbani.
Naam Twaibu.
Naam Twaibu.
Lakini alikosa kazi. Kwa miezi mingi alitafuta kibarua,
Baradhuli huyo akome.
Basi Chari akiwa mjini, mkewe alikazana sana kulima mazao, na kwa vile alikuwa kijana na hajazaa na Chari kasafiri, akajikuta na chakula kingi kuliko ambacho yeye na ndugu zake wangekimaliza. Basi wakakiuza sokoni.
na kwa pesa ya mahindi akanunua mbuzi, kuku na kila kitu.
Kwa nini unaniambia yote haya Patric?
Phineas, kuna fundisho kwa kila tambo.
Basi liseme Patric, sema.
Alinunua ng'ombe wengi
Sana, alinunua ng'ombe wengi. Basi Chari aliporudi tena kutoka mjini, alijikuta tajiri kuliko alivyokuwa.
Naam Twaibu.
Naam Twaibu.
Chari kakaa na kufurahia utajiri ambao alikuwa ameupata bila ya jasho. Ni mkewe aliyeuleta.
Basi akaamua kuoa mke wa pili, hivyo akamuudhi mke wa kwanza ambaye alilia na kuimba kwa huzuni, Chari Mukaranga.
Shari mkaranga, shari mkaranga, shari mkaranga. Patric, sikuelewi kabisa.
Lazima tuwaheshimu wake daima, wanaweza kuleta baraka. Inabidi watendewe vizuri, sivyo tabaki maskini.
Mimi si tajiri, lakini vyovyote nilivyo, Neria kanifanya niwe hivi. Usimkorofishe Neria. Ukijaribu tutauvunja undugu.
Lakini Patric, tangu lini mtu akavunja udugu eh? Labda kwa mauti eh?
Wototengera jari mukaranga goiniwo. Wagotengera jari mukaranga koiniwo.